That I will receive before my days ended in this world. Hallelujah. Go with me in the book of Jonah, chapter number 4 from verse 2. We want to acknowledge the power of God that we are sitting before. We are not here like a fool. Sometimes you can ask yourself, why am I sitting in this position? Hallelujah. But let me tell you, even though your life is full of stains of blood, sin have captured your life, we are before the Lord who can wash away our sins. His name is Redeemer. Hallelujah.
Amen.
The Lamb who takes away the sins of the world. Today our sins can never stop him to take away from us. Hallelujah. So long as we confess with fullness in our heart, we humble ourselves, we tell God that now, God, we know you are the God. Take away the heart of stone from us and give us the heart of flesh. Hallelujah.
Amen.
What does the Bible say? Book of Jonah chapter number 4 from 2. Jonah 4:2. What does the Bible say? Whoever found it. Jonah 4 from 2. What does the Bible say?
Say, he prayed to the Lord. Sorry. He prayed to the Lord. Isn't this what I say, Lord, when I was still at home? That is what I tried to forestall by fleeing to Tarshish. I knew that you were a gracious and compassionate God, slow to anger and abundant in love, a God who relent from sending calamity.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. That is the God that we are sitting before. When Jonah tried to escape and run away from the Lord, when Jonah was forced to go to Nineveh, even though he cried again to God, that God, even though you are forcing me to go to this land, I know that you are a loving God. I know that you are a gracious God. I know that you are a merciful God. Slow in anger, who is ready to change his mind. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Our God is slow in anger, is not hurry to judge. God, our God has not no hurry to judge. Hallelujah. You can judge your fellow, but God cannot judge the way you judge. Hallelujah. Unaweza kuhukumu mwenzako, lakini Mungu hawezi kuhukumu jinsi ambavyo unahukumu. Mungu wetu ni wa huruma. Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa msamaha. Haleluya. Hata ukiwa mbele zake wakati kama huu, bado anasema tu, mwanangu, ingawa mkono wako imejaza damu ya wale ambao ni hawana hatia. Haleluya. Bado anasema rudini tu kwangu tusuluhishe hii maneno. Mungu hajalishi na ile dhambi ambayo umetenda, anajalishwa na jinsi roho yako inaweza kugeuka. Haleluya. Praise God. After acknowledging that God we are before, now we are going to pray to the Lord. If we know that our God is a gracious God, our God is a merciful God, He is slow in anger, He can never judge in hurry. He is worthy of God to be praised. He is the God that we are supposed to lift higher and higher, because whenever we speak, He is ready to hear and answer our prayers. Hallelujah. Even though you have cried from January to now, I want you to acknowledge the power of God that you are sitting before. That He is a God who is a victorious in battle. The battle that you have seen, that now you have said that now I'm in the wall. I can never go beyond this position. I can never Before you end bad in this year, hallelujah, your God is going to give you a new start. The Bible says, in my weakness, he strengthened me. Hallelujah. Today is a God who is worthy and he is going to strengthen someone. From today, we are going to do everything through our God who can enable us. Hallelujah. He is a gracious God. He is a merciful God. It doesn't matter how many sins you have done. God is ready to forgive you today. So long as you have acknowledged that I'm before the Lord, who is a merciful God. So long as you have acknowledged that I'm before the Lord, who is victorious in battle. Hallelujah. I don't know if you are getting something. I want you to open your mind so that you can acknowledge a person whom you are sitting before. Me as Anthony, I can judge you that you are not worthy. But God will not judge you the way I can judge you. Hallelujah. Me, I can rush to take you in court, but court can decide anything that they want. But my God, slow in anger, my God is a merciful God. He will come back to you and say, my son, you have walked in trouble for many times. Today I'm going to hold up your hand, and no one will stand again in your way, because I'm your God. I'm walking before you. I'm going to plane every mountain that have remained before you. Hallelujah. Every mountain that have stand firm before you, when our God is before us, He is going to plane everything.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It doesn't matter.
Amen.
It was a blockage put with our forefathers. It doesn't matter. It is a curse that was made with our forefathers. It doesn't matter that it's an imitation that was made with our parents. It doesn't matter that it's a curse that was made with our enemies. What we know today, we are before the Lord, the gracious God, slow in anger, merciful God, worthy to be praised.
Amen.
Hallelujah. Our boundaries will never remain closed entire of our lives. No more premature death in our lives. That we can say each and every year, a person who is below 25 years, we are going to bury in our families. Today before the Lord, we are going to destroy every altar that were made with our forefathers, even before we were born, because we are before a merciful God. We are before a victorious God, slow in anger when he stands in battles, confusion enters in the camp of our enemies.
Amen.
Hallelujah. When he stands before us, whenever he says, we will follow. But the camp of our enemies will remain in confusion, fighting themselves before they fight against me.
Amen.
Hallelujah. Today you are before the gracious God. Any enemies that have stand against me, any plot that have made against you when you were sleeping, the Bible says at the during of midnight, it's when our blessings are being changed, it's when our stars are being taken away. When you sleep, there is someone is not sleeping, following your star that I have seen next year. His plan is to build a permanent. That I have seen next year, his plan now is to make a big plan of growing far and far. But they will go and follow your star. But before they tap your star, God is going to stop and block their way, because their ways are going to remain slippery and dark when you prosper and go beyond.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
After we acknowledge the power of God, now you are worthy before Him, and you can request anything that you want.
Amen.
You can ask for everything that you want.
The Bible says, "Whenever you stay in me and my word stays in you, now ask everything. If you believe, you have already received."
Amen.
Hallelujah. I will not preaching, walking with my foot when my car, someone is parking in the front of lodging. Hallelujah. This year, I'm going to make a covenant with God that everything that was stolen before me, I must inherit them.
Amen.
Hallelujah. I don't know how your heart is beating today. I don't know how you are feeling into your spiritual realm that everything that was stolen from me, today I'm going to follow them. Even if they have captured them and stored them in a dark world, my God is going to bring them up. Hallelujah. It doesn't matter. The Bible says that the eye of our God looks unto everything, even into the world below. Hallelujah.
Amen.
My blessings will never be hindered in the world of the darkness.
Amen.
God is going to fight for me. He is going to battle to me. He is going to remove everything. Even my ministry is going to shine higher and higher.
Amen.
Hallelujah. We are going internationally. Hallelujah.
Amen.
We are not remaining in a New Life in Ngomongo. New Life is going internationally. One day we are going to hear that New Life is in USA, New Life is in Canada, and the sons from Kenya are the one preaching the gospel in the abroad countries. Hallelujah. Because when our boundaries are open, hallelujah, no one can stand before us. Whenever they come with water, they can never block again our ways. Hallelujah. Praise God.
Amen.
His promises are yes and amen. Whenever he promises, he is not a human being to change his mind.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Whenever he promised, whether though will take longer, but he will never change his mind until he utter to fulfill them. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
I don't know if you are still feeling that your boundaries are still remaining closed. Hallelujah.
Amen.
We are going to pray to God.
Yes.
Our boundaries are not going to remain closed. Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, read with me the book of Genesis chapter number 22 from 15. What the Bible says, the promises that God has given us will never go. Our God will never slumber or he will never sleep before he fulfills everything that he promised us. Genesis 22 from 15. Whoever found it can read it very fast. Time is not on our side.
It says, "The angels of the Lord called to Abraham from heaven a second time and said, I swear by myself, declare the Lord."
Hallelujah.
Amen.
That the angel of the Lord called for Abraham for second time. Now Abraham is not here. The angel of the Lord have called me for the second time. The angel of the Lord have called for you for the second time. And he is swearing. Well, let me tell you, when God speaks and confirms his words again, I don't know if you are getting something.
Amen.
Hallelujah. Mungu akizungumza na arudie jambo yake yeye mwenyewe. Hallelujah. Hakuna atakayesimama mbele ya baraka zako. Hakuna atakayesimama akapate kuzuia kile ambacho Mungu alikuwekea. What does the Bible say?
I swear by myself, declares the Lord, that because you've done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendant as numerous as the stars in the sky and as the sands on the seashore. Your descendants will take possession, the city of their enemies.
Hallelujah.
These are the promises that now I will bless you and your descendants will be numerous. Hallelujah. I don't know who can count the sand that are beside the seashores. Hallelujah. That's how we are blessed. And the Bible says that we are going to bless in that way. And even our descendants are going to conquer the gates and the cities of their enemies. Hallelujah. Whoever stand before your blessings, today you are going to conquer their cities. Hallelujah. Whoever try to hinder your blessings, whoever try to destroy your life, today you are going to conquer their cities. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Whoever tries to go to the witch doctors because of your children, I'm telling you, even if he manage to defeat you, but your descendants are going to walk over their descendants. Hallelujah.
Amen.
Because the Bible says, and the God himself said that now, hallelujah, God making foe by himself because of you.
Hallelujah.
Hallelujah. Your territories that have been closed. You have struggled with your children to go to school, but nothing can happen. Whenever they are called to the school that they're supposed to go, you can take them to the lower school because your boundaries have been closed. When Jabez remembers that I'm a child of a painful life, now I will go back, my God, and destroy every altar that I was born from. Now I'm going to another level of speaking to my God. After coming to the altar of my ancestors, I'm going to the altar of God because I have already realized the rock that I was born from. Hallelujah.
Amen.
The promises of God are yes and amen. Whoever tries to block your blessings is going to meet the wrath of God. Hallelujah.
Amen.
The Bible says in the book of Genesis chapter number 12 that now Abraham, go to the land that I'm going to show you. That's where I'm going to bless you. Whoever tries to curse you, I will curse that person. Whoever blesses you, I will bless him. Whoever causes troubles on you, I will cause troubles on their generation. Hallelujah.
Amen.
Today we are before the Lord, the Lord of revenge. Hallelujah.
Hallelujah.
Before I take my revenge, my God is going to take revenge because I'm a powerless before my enemies. But when God holds my hand, I can stand before my enemies when I see them fighting themselves. Hallelujah.
Amen.
I don't know if you are getting something. We are going to pray the Lord because his promises are yes and amen. And now we are going to declare by the writings in the Bible. I told you that Jesus Christ defeats the demon by the scriptures. Today we are going to open our boundaries by the scriptures. It has been written, it has been said, it has been confirmed, it has been declared. Hallelujah. Praise God.
Amen.
We are going to pray. I want you to look the victorious verses that you are going to knock with the gates of your enemies. Hallelujah. Victorious verses that God himself confirms. When he used the prophet Elisha, and when people cried to him that now, Master, look, this our land was a good land. Hallelujah. But now the water is causing damages to our wives. Hallelujah.
Amen.
Elijah says, bring me a new bowl and a salt. Hallelujah. What we can confirm that was said was a new bowl. Hallelujah.
Amen.
I don't know salt was used or not. I don't know salt also was new. Hallelujah. You will confirm for yourself. But before this thing happens, everything that was causing damage in your life, everything that was causing miscarriage in your life, whenever you receive money, money must miscarriage. Whenever you receive property, oh, then you cannot even go beyond 2 months when you receive your salary from the company that you have been taken in. Hallelujah. Everything that has scattered your It has been confirmed. Hallelujah. The Bible says that we will be head but not tail. We will be leaders but not followers. Today someone is going to confirm that even my children will never be followers, but they are going to be a leaders. Hallelujah. Stand up on your feet and open your boundaries. After you acknowledge the God that you can ask anything that you want and you can receive now. Now ask God everything you want, because it has been written in the book of Joshua chapter number 1 that wherever you will step on your foot will remain to be your position. Whenever I'm going to step on my foot, no one will take it again from me. Popote nitakanyaga na miguu zangu, hakuna atakayechukua tena, maana imeandikwa, Jehova amenena, popote nitakapokanyaga na miguu zangu imekwisha baki yangu, maana ninapanuliwa, maana ninafunguliwa, ninapanuliwa. Mchana wa leo mipaka zangu zinapanuliwa, kampuni nitakayokanyaga inabaki kuwa yangu, kazi nitakayofungua inabaki ikinawiri, kazi nitakayofanya inabaki kuonekana, huduma yangu haitabaki kuwa vile tena, maana imeandikwa, tutakuwa vichwa wala hatutakuwa mikia. Hatutaona watu wa Illuminati wakisimama mbele yetu, nasi watumishi wa Mungu tumebaki nyuma tukiwatazama. Siku ya leo, it has been confirmed that we shall be head but not tails. We shall be leaders but not followers. Everything that does not respect God are going to be our followers. Kitu chochote ambaye haimheshimu Mungu inaenda kwa wafuasi, wakati sisi tunapenya, maana tunapanuliwa, maana tunafunguliwa, maana mipaka zetu zinapanuliwa. Siku ya leo imeandikwa katika kitabu kwamba injili hili ninalohubiri, yeyote anayeamini anafanyika kuwa mwana. Katika kitabu cha Yohana 1:12, yeyote anayeamini anafanyika kuwa mwana. Siku ya leo anayeamini anabaki kuwa mwana. Ukiwa mwana, unapokea chochote ambacho unahitaji. Ukiwa mwana, unayo haki ya kurithi mazao ya baba yako. Siku ya leo, watu wengine hawatarithi mema ya nchi, wakati sisi tunamtumainia Mungu tumebaki tukilialia. Watoto wetu hawatalia, uzao wetu hawatachekelewa. Kila aina ya kifungo iliyofunga maisha yetu siku hii ya leo inafunguliwa katika jina la Yesu. Kila aina ya kifungo iliyokamata maisha yetu inafunguliwa. Jehova anasema, "Nitawabariki uzao wako katika baraka, nitakubariki uzao wako watabarikiwa." Siku ya leo imeandikwa katika kitabu cha Hezekia, imeandikwa, imeandikwa, imenakiliwa, imewekwa muhuri katika kitabu ya Yeremia 33 kwamba niiteni nami nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa ambayo hamjayajua chochote kuyahusu. Siku ya leo mambo yetu ambayo yalifichwa, tunafunguliwa, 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 tunaonyeshwa mambo makubwa ambayo hatujayajua mengi kuyahusu. Imeandikwa kwa kitabu ya Yeremia 33, niiteni mimi nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa ambayo hamjajua mengi kuyahusu, mambo yaliyofichwa kabla hatujazaliwa. Jehova anafungua boundary zilizofungwa kabla hatujazaliwa. Jehova anafungua, hatutabaki kuwa vile tena. Tumeteseka ya kutosha. Siku hii ya leo tunaurithi pamoja na Bwana, tunaurithi pamoja na Bwana, tunaurithi pamoja na Bwana, tunaurithi pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Tunaurithi pamoja na Bwana. Uzao wetu wanabarikiwa, uzao wetu wanainuliwa, Cha Zakaria mstari wa 7 imeandikwa kwamba, mstari wa 10, ni nani atakayedharau mwanzo wa jambo kidogo? Siku hii ya leo tumeanza tarehe 29, tumeanza kwa udhaifu, mwisho wake ni nani atakayedharau? Siku ya leo ni nani anaweza kudharau mwanzo wa jambo kidogo? Usijihesabu umepoteza wakati wako wa siku ya leo, wataona mwisho wako ukinawiri. Oh, Jehova, Jehova ni wewe. Hata walipohukumu Ayubu mbele ya Mwenyezi Mungu, andiko linasema mwisho wa Ayubu ilipanuliwa, mwisho wa Ayubu ilibarikiwa, mwisho wa Ayubu ilipebeleshwa. Siku ya leo mwisho wetu, mwaka wa Disemba, mwezi wa Disemba, hatumalizi vibaya katika jina la Yesu. Imeandikwa mwisho wa Ayubu alipanuliwa, mwisho wa Ayubu alibarikiwa. Imeandikwa hata na sisi siku ya leo hatutamaliza vibaya, tunapanuliwa, tunafunguliwa katika jina la Yesu, tunafunguliwa katika jina la Yesu. Hakuna atakayesimama mbele yetu, watesi wetu Jehova naondoa. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 kwamba kuna silaha yoyote iliyotengenezwa kinyume yetu itakayofaulu. Silaha yoyote maadui zetu wametengeneza kinyume yetu haitafaulu. Silaha yoyote maadui zetu wametengeneza usiku wa manane haitafaulu. Imeandikwa kwa kitabu Kumbukumbu la Torati 28 kwamba watesi wetu watakuja kwa njia moja, naye Mwenyezi Mungu atawatawanisha kwa njia saba. Watesi wetu wanatawanishwa kwa njia saba. Watesi wetu katika jina la Yesu wanatawanishwa kwa njia saba. Waliokufuata, waliokuwekea mabaya, waliokutegea mitego, wamepanga ufe kabla ya wakati wako, wamekupangia ajali kabla ya wakati wako, wamekupangia kifo kabla ya wakati wako. Magonjwa yasiyokuwa na tiba yanaisha siku ya leo. Kila aina ya magonjwa yasiyokuwa na tiba, hakuna silaha yoyote iliyopangwa kinyume yetu itakayo tuangamiza.
Mighty name of Jesus.
Imeandikwa kwa kitabu cha Zaburi kwamba tutakufa bali tutaishi, tukatangaze matendo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanikisha ndani ya maisha yetu. Hatutakufa wapendwa. Brethren, pray to the Lord. Brethren, pray to the Lord. Omba Mwenyezi Mungu kila mitego ya wachawi, hatutakufa kabla maisha yetu haijatimia. Hatutakufa bali tutaishi, tukayatangaza matendo kubwa ya Mungu. Imeandikwa, atatuandalia meza mbele ya maadui zetu, atatuandalia meza mbele ya watesi wetu katika jina la Yesu. Mwezi wa Januari, New Year 2025, anatuandalia meza mbele ya watesi wetu. Hatatuacha kuwa vile tena, hatatuacha tena, hatatuacha tena, hatatuacha tena, hatatuacha Jehova. Yahweh hatatuacha, jemedari hatatuacha.
In the mighty name of Jesus Christ.
Jehova, imeandikwa kwa kitabu cha Yoeli 3 mstari wa 7 na 8. Sasa tazameni, nimefungua malango mbele yenu, hakuna atakayofunga. Nimeweka malango wazi mbele yenu siku ya leo. Jehova amefungua malango ya baraka mbele zetu. Ni nani atakayefunga baraka zetu? Huduma zetu zinainuliwa, maombi zetu zinainuliwa, huduma yetu inainuliwa, maombi zetu zinainuliwa, huduma yetu, malango ya baraka yamewekwa wazi mbele yetu siku ya leo. Jehova, Yahweh, Rabi, Adonai, Lekadiste, Ebeneza, umbali tumefika, hakika ni wewe Mungu, umbali tumefika, imekukarimu, umbali tumefika, imekugharimu sana. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe si mwepesi wa hasira, Hasira, bali unahukumu kwa haki. Unatuondolea dhiki yaliyokumba maisha yetu, waliotuhukumu Jehova, unawatembeza wazi. Magonjwa tuliyoingiliwa nayo, Jehova, unayaponya. Kutoka siku ya leo 2024, hatutaingia na magonjwa, hatutaingia na magonjwa yasiyokuwa na matenda, hatutakuwa na magonjwa yasiyokuwa na tiba katika jina la Yesu. Jehova, unatuneemeshea neema yako, unatupa kibali, unatupa kibali, neema yako Jehova yanatutosha jemedari. You are gracious and patient. Jehova, neema yako yanatosha Ebeneza. Ni nani kama wewe? Hakuna aliye kama wewe.
Jesus, you are good.
Malango yanafunguliwa, mfalme anataka kuingia, mfalme anaingia. Kama ni njaa iliwekwa kinyume ya maisha yetu, mfalme wa shibe anaingia. Hata kama ni madeni yalifungua malango ndani ya maisha yetu, mfalme mkuu anaingia kulipa deni. Hata kama ni laana iliyotamkwa kinyume yetu, mfalme wa baraka anaingia siku ya leo. Hata kama ni magonjwa yaliyotamkwa kinyume yetu, mfalme wa uzima, mfalme wa amani anaondoa vita, mfalme wa amani anaondoa vita, vita ambayo ilitukumba miaka zetu zote. Mfalme wa amani ameingia, anaingia. Yeye ni Simba wa Yuda anayestahili kuvunja zote, minara zote na ngao zote. Jehovah is worthy to break every limitation. His name is Simba wa Yuda. His name is Simba wa Yuda. Jina lake ni Simba wa Yuda. The Lion of the tribe of Judah is worthy to break the seal. In the book of Revelation, chapter number 5, the Bible says, who is worthy to break the seal? The Bible says, the Lion of the tribe of Judah worthy to break the seal. Today, today, every curse working against us, every limitation, the Lion of the Lion of Judah is falling to destroy. Simba wa kabila wa Yuda anaenda kuvunja vunja. Simba wa kabila wa Yuda anaenda kuvunja vunja laana na mauti walioweka kinyume yetu.
Asante Yesu.
Laana na mauti
Matendo lako ni
yanavunjwa siku ya leo.
Ishara na miujiza.
Mipaka ya ukoo, Simba wa kabila wa Yuda anavunja siku ya leo.
Unastahili Baba.
Tutafurahia tukikula mema ya nchi.
Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Oh, pata tu nafasi ukae kidogo. Tutaimba baadaye. Nimeona Mungu ameleta ndugu yangu huyu tulikuwa naye kitambo na amepotea, lakini leo amekuja. Amen. Oh, nashukuru kwa wote ambao wamekuja revival.
Nashukuru kwa mafunzo ambayo tunaendelea nayo. Bwana bado anatutumikia ili tupeane haya funzo kwenu, na tena anatupatia ufunuo nyingi. Ikiwa ni siku ya kwanza na iko hivi, siku ya pili na siku ya tatu bado. Oh, ningependa kuambia tumemaliza revival ya asubuhi, morning hours, kulingana na program yetu tuko nyuma na masaa 1 kwa sababu tulikuja late, tukaanza ibada masaa ambayo haikuwa inastahili, na hatutakata programs zetu, tutaenda jinsi tuliipanga hadi tufike mahali inastahili. Masaa haya tunataka ku break with a short minutes kwa watu ambao wanaenda kwa choo, na usikaa sana. Tuko wachache kwa kanisa, lakini tuko wengi katika social media. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wako pale kwa social media, ningependa kuwaambia ya kwamba ni siku ya kwanza na bado tuko hapa kuanzia kesho pia Jumapili pia kesha tutakuwa hapa. Tumewakaribisha wote mkiwa mnatoka kule Githurai, mkiwa mnatoka Ngomongo, kila mahali, Baba Dogo, Kariobangi, Dandora, popote tu unasikia sauti hii, bado tumewakaribisha mkuje kesho na mkuje Sunday pia. Tunaenda break kidogo, tunarudi hapa within a short minute tukiwa tunakunywa maji, haturudi kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mlichelewa, hatujapika chochote, lakini tutakunywa maji yenye tutapata saa hii. Within a short minute, within 30 minutes tutakuwa tumeanza ibada ya open forum. Kwa mambo ambayo umesikia, ungependa kujua zaidi, mambo ambayo unatamani kujua, mimi nifanye nini, mimi nifanye hii namna gani, na hiyo nafasi inakuja kwa kila mmoja within 30 minutes. Oh, dada Caro, ningependa ujaribu kuharakisha sana.